Karibu Tuzo Online.
Fresh kabisa katika mchezo wa leo, Yanga Day, Yanga ya mnyama, Yanga ya mashabiki. Yani leo ndio kila kitu leo.
Leo ni Yanga Day tena.
Leo Simba Day, Simba Day. Hapana, Simba Day huyo mtani wangu nimemtaja, nimependelea kumtaja tu. Simba Day mnyama.
Lakini wanasema kama mmepoa poa hivi.
Tumepoa vipi wakati unaona uwanja umejaa, uwanja umeshamiri, watu mashabiki kibao. Hata wewe mwenyewe na imani unaona kwa macho yako.
Tajaza.
Tutajaza na tena sana mpaka watu tunaona mpaka dakika hii uwanja umejaa na nje watu wamejaa.
Wanasema wana watu wa kuwazuia tarehe 13.
Yaani mimi nakwambiaje, tarehe 13 anakufa mtu mapema tu. Tusiseme sana, usajili nimefanya. Usajili wangu mimi ni wa kweli na usajili ambao aliofanya mwenzangu ni tofauti na mimi hapa. Mimi nimetumia hela, nimetumia pesa, nimevunja mikataba. Nani aliovunja mkataba? Nani mwanaume wa kuvunja mkataba?
Kwamba Joyce yule kaja kaja.
Joyce simpita njia tu yule.
Si hela zile.
Hela gani? Mtobo wa masikio alikuwa anajiuza huko mbele huko.
Watu wamechukua mashine za Newcastle.
Ah, wewe hakuna Newcastle wala nini. Yaani Simba ndio amefanya maajabu yote, hakuna mtu yote. Simba ndio amevunja rekodi hapa Tanzania.
Kwani umekuja na usafiri wa farasi?
Mimi nimekuja na mnyama. Huyu mnyama wangu.
Kwani farasi sio mtu mnyama mwingine?
Nani?
Kwani farasi sio mnyama mwingine?
Huyu ni mnyama kama mnyama tu. Ni jamii ya Simba. Au wewe unaonaje?
Kwamba anaongeza namna fulani hivi.
Tupitie nyuma huko. Tupitie huko nyuma huko. Pale napoingia gari. Pale napoingia gari tupitie.
Kwamba anaongeza namna ya ushindi leo.
Leo namna ushindi kama kawaida inaendelea. Tunashinda kama kawaida.
Bwana, una lipi sasa la kuambia?
Mimi nawaambia kwamba mashabiki wote wa Simba wajivunie kwamba leo mnyama lazima amshughulikie mtu kwa uzuri zaidi mapema tu. Dakika ile ile ya kwanza.
Mkifungwa
hatuwezi kufungwa. Umeona lini mnyama akifungwa?
Wenyewe walitamba hivyo.
Kutamba kawaida, kila mtu anatamba na nafsi yake. Mimi uwezo wangu natamba nitakapotamba, nitakapoishia ndio hapo hapo.
Mmesajili chuma kutoka Ulaya.
Yaani sisi tumesajili kutoka mpaka huko Marekani, Ulaya huko, Uingereza.
Wanasema kaja kumalizia maisha yake.
Nani huyo?
Yule kutoka Ulaya, Dejan.
Kuja kumalizia vipi maisha yake?
Kwamba Ulaya washaona hafai ndo anakuja huku.
Hakuna, ni mchezaji bora tu. Huyo ni mchezaji kama mchezaji kutoka Ulaya, mchezaji katua Tanzania, ni mchezaji kama mchezaji mwingine mkubwa tu.
Wanasema kuna nondo pale, atapita wapi sasa?
Nondo kama ipi?
Bakari, Bakari Au Choma huyo?
Bigirimana. au nani? Hakuna hivyo vitu bwana we. Au wote mimi naona kama unaongea yani kama zile ndaza. Unajua ndaza?
Ni nini?
Ndaza ni kitu ambacho yani cha zamani kilicholala, kilichochacha. Kwa hiyo mimi ukiniambia watu kama wanatamani kutapika mzee.
Wanasema Aziz Ki kawafunga sana, yani kashazoea kuwafunga.
Nani amfunge?
Aziz Ki kawafunga mara mbili kwenye mashindano ya kimataifa.
Aziz Ki ataenda kuwafunga ndugu zao huko alikotoka.
Lakini kashawafunga. Kashawafunga yule.
Hawezi kutufunga, mfunge nani bwana?
Bwana poa.
Bwana kweli nikutakie kazi njema. Mwandishi wa habari wape salamu kwamba leo mnyama yupo kileleni sasa kwa mara nyingine ikiwa ni Simba Day. Mnyama sasa anatamba.
Bwana ni shabiki wa Simba akiwa kwenye farasi yake anaendelea kuhakikisha anafanya mambo yake na kuingia ndani ya uwanja ikiwa leo ni siku ya Simba, kilele cha Simba Day. Mpaka hapo baadaye mambo yatakuwaje, lakini kwa hivi sasa wamekuwa na vibe sana mashabiki wa Simba wakiendelea kutamba na timu yao.